Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih baada a'udhu billahi minash shaitani rajim walanabluwannakum bishay'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salamu mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni majonzi na huzuni kubwa ambayo imetupelekea kuanza na aya ndani ya Qur'ani, aya ambayo inatutaka sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tunapopatwa na aina yoyote ya dhara, majanga, lakini msiba mkubwa, basi ni pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wabashiri sabirin, wape habari za furaha wale wenye kusubiri. Wenye kusubiri ni wapi? Mwenyezi Mungu akasema, alladhina idha asabatuhum musiba, wale wanaokumbwa au wanaopatwa na msiba wa aina yoyote ule, tatizo, janga. Na msiba pia vile vile mkubwa zaidi ni ule wa kufiliwa na nafsi, lakini wakawa na moyo wa subra na wakakiri na kukubali kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sisi kwake Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea. Natamka maneno haya nikimaanisha ya kwamba tumeondokewa na mwanazuoni wa kidunia, mwanazuoni wa kidunia aliyefanya kazi ya kusomesha adada sinina wal hisab, naye si mwingine ni Sheikh Ad-Doktor Fakhruna wa Qudwatuna wa Ustadhuna Abdul Latif Ahmad Shuwairif. Amefanya kazi kubwa mwanazuoni huyu ya kusomesha ilmu, lakini kuitawanya ilmu kwa kusomesha na kuandika vitabu mbalimbali. Wakati wa mwanzo tunaanza katika grupu letu hili, tulimwelezea Dr. Sheikh Ahmad Abdul Latif Shuwairif kwamba miongoni mwa wale maswanadidu al-lughati al-arabiyya, lakini maswanadidu ash-shar'iyya fil alami, wale vindakindaki wa lugha ya Kiarabu, lakini masomo ya kisheria, ambaye yeye huwezi ukamuuliza akasema mimi nimesomea hiki tu. Yaani kila somo ambalo atakalo kusomesha unaweza ukasema analijua hilo zaidi kuliko lingine. Ni Sheikh ambaye hakika amesoma, akasomesha, akatunga, akashiriki, na mpaka mimi ninayezungumza hapa Ni katika wanafunzi wake waliokuwa wadogo, pengine hata asiowafahamu. Mwanazuoni huyu tumepata baraka ya kutabaruku kwake kutusomesha binafsi katika darasa tulilokopo nalo kule Libya. Kwanza akatusomesha somo la balagha, lakini katusomesha somo la tadribatu lughawiya. Kuna sehemu zingine kule kule Libya amesomesha somo la nahau, na sehemu nyingine kasomesha somo la adabu ma qabla alislam, na amesomesha pia naqdul adabi, lakini pia vile vile alisomesha somo la tafsir na usulu tafsir. Almuhimu, amesomesha sana, na ni mwanazuoni ambaye alikuwa ana vipindi mbalimbali vya idhaa television, radio, lakini majarida na magazeti nchini Tripoli, Libya. Lakini alitangaa ulimwenguni hata katika kipindi cha Al Jazeera ametoa ilmu, na tukizungumzia Al Jazeera tunaijua namna inavyofanya kazi duniani, na watu waliokuwa wametangaa sana ni yeye na Dr. Yusuf Al-Qaradawi ambaye alikuwa mufti wa Doha, Qatar. Hawa wote ni masanadid, mabingwa, na alikuwa yeye katika ni udhu fi majma'i lughati al-arabiyya fi al-Qahira. Yeye ni mjumbe katika lile kongamano umoja wa mabingwa wa lugha ya Kiarabu Cairo, Masri. Yeye ni mmojawapo akikutana kuhusiana na masaili ya lugha, yeye pia ni mjumbe katika jopo hilo Majmau Lughati al-Arabiyya fi al-Qahira. Ameandika vitabu vingi sana, lakini naweza nikavitaja vichache. Miongoni mwenu wamepata kuviona. Kuna kitabu kinaitwa Tashihatu al-Lughawiya, Tashihatu al-Lughawiya. Kitabu hiki tunacho, na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, pengine tutakuja kukiweka katika muntada yetu. Wapo waliokishuhudia, kwa mfano ndugu yangu Hassan Msami, Ustadhi Hassan Msami, ulikiona kile kitabu uliponitembelea katika library yangu. Lakini katika kitabu hiki tunachokisomesha, ukikitazama utaona jina lake, Dr. Ustadh Abdul Latif Ahmad Shuwairif. Yeye ana mchango katika kitabu hiki tunachokisoma mpaka vyote vitatu vikimalizika. Alafu kuna vitabu kaandika yeye kama yeye tu, vinaitwa Tadribatu Lughawiya, aljuzu alawwal waljuzu athani waljuzu athalith waljuzu arabi. Kaviandika yeye kama yeye, na walillahi alhamdu, ni vitabu ukivisoma ukavielewa, masha Allah, ndani ya dunia, sikwambia ndani ya nchi hii, ndani ya dunia, kwa sababu lugha hii haina kwao. Kuna Waarabu lakini hawajui lugha, wanaongea lugha ambayo tunaweza kuita kile lahaja, Waarabu wengi, lakini utaongea lugha ya kiilmu, lugha ya kisomi, na utakuwa na uwezo hata Mwarabu akizungumza ukajua hapa kakosea, latakiwa neno hili likae hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwanazuoni huyu tunasikitika kuzungumza na kusema na kuwatangazieni, tumepokea habari ya kusikitisha na kuhuzunisha juu ya kifo chake. Dr. Ahmad Abdul Latif Shuwairif hatunaye tena.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemukhitari. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Allahumma adkhilhu fi fasihi jannatika ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram. Amin, amin, amin. Katika sisi insha Allah, kwa yoyote ambaye kwa nafasi yake atakayokuwa nayo, si lazima kushare katika group, lakini waweza ukamfanyia ikhlasi tatu tarahuma lahu, kwa ajili ya kumrahamu, kumtakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanazuoni bingwa katika mabingwa wa ilmu. Sisemi nchini Libya, nasema duniani, na nina uthubutu wa kusema duniani kwa sababu ushahidi ninao, na walillahi alhamdu, nimeketi katika darsa zake. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi waliostafidi kidogo kwake kwa kutusomesha na kututahini mitihani na mpaka kumaliza masomo, digrii yangu ya kwanza pale nchini Tripoli, Libya. Kwa hivyo ni vyema ndugu yangu tukamtakia maghfira mwanazuoni huyu kwa kumpelekea ikhlasi tatu ili ziwe kwake ni saada fi daraini ad-dunya wal akhirah ya dhal jalali wal ikram. Hivyo basi insha Allah, kwa leo niombe tu zile kazi tulizopeana jana tuendelee kuzifanya na kuziposti, ambazo ni mazoezi tuliopeana, tadribat tulizopeana. Pengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akituamsha salama, idha kanat alhayatu baqiya, mumkin bukra kama uhai utaendelea kuwepo, pengine kesho inshallah sanuwasilu masiratana wa dirasatina. Kesho inshallah tutaendelea na safari yetu na masomo yetu. Wa ila huna aqulu lakum taba Allahu lailatakum wa naqulu lakum waliljamii al-a'dha laylan sa'ida. Allahu yubarik fikum wa yukrimukum jamia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.